Uliwa na driver na cousin. Alafu sasa DJ anatoka hapo kuondoa wasichana wasione hii mwili ukitolewa uende udampiwe. Wakati alitoka hapa akaenda Kasarani police station akatengeneza maneno huko, akahongana, akafanya kila kitu huko, ndio nakuja sasa kujifanya sasa watafanya namna gani, ndio akuwe advised na Kasarani police officers na DCIO vile watadump hiyo mwili pale chini, ndio isemekane alijiua, kwa sababu the motive ya Mwathi kujiua tuliuliza mpaka DCI wakasema hata hao hawana the report, hawana the motive ya Jeff kujiua. Hata wao walishindwa kusema sababu ya Jeff kujiua, na hakuna mtu ashaijua hii Kenya ama hii dunia bila sababu. It's either accident, gari imeanguka mahali ukaingia kwa maji, na hiyo tunaweza ita accident. Lakini wenye wanajihang, mtu kujitoa uhai, either ni problem, ako na ugonjwa, ako na depression na vitu kama hizo. Wakati tuliwauliza hapo direct, walisema ya kwamba there was no motive for Jeff to kill himself. So Jeff was killed, and we are telling them this, the DCI fraternity, ya kwamba vile mmefanya, mmefanya vile mnataka na mmepitia vile mmepitia ili mkuje muonyeshane ya kwamba Jeff alijiua. But you people, those who are concerned na kifo cha Jeff, mkumbuke ya kwamba Mungu yupo. We got no power, neither finances, neither one of us mwenye anafanya kwa serikali ama mahali popote. Mkumbuke hivi, the day is coming, all of you mtalipa. Ndio Jeff amelala and we wanted justice, and the government and the Ruto government to know this. The DCI office ambao sasa wanashughulika, wameshughulika, wamekaa mpaka wakati wa Kibaki, wamekaa wakati mpaka wakati wa Uhuru, na they are now in that office. Those guys hakuna kazi wanafanya kusaidia Wakenya. Maisha ya binadamu Kenya hii kama iko mikononi yao wa DCI, hakuna hao watu hawezi linda Wakenya. Watu watauawa kila mahali kila siku, na wanakuja kufanya, wanatumia pesa taxpayers money kuja kujaribu ati kujaribu kutafuta evidence ya Wakenya vile waliuawa, lakini hakuna. I don't believe that office. Officers wako kwa hiyo kazi, I don't believe in them. Hakuna kazi wanafanya, kwa sababu hii ni kitu inajionyesha. Na niliwauliza hapo, was it a cult huu DJ yako nayo ndio akuja malizia wa vijana? There was a story, so many stories za kifo ya vijana hapo, wamekufa sana wakiwa tu hiyo environment ya kusemekana ya kwamba wamekuwa wakijirusha pale. Those cases, hakuna kesi hata moja tumesikia watu wamepelekwa kotini. Na wakumbuke hii damu ya Jeff vile iliendelea, hii ni damu ya kueleza ya kwamba something wrong is happening, na hii ilikuwa kielelezo waonyeshe Wakenya ya kwamba hata wao wamekubali ya kwamba kuna kitu imefanyika. Wachukulia watu wanaua watu, either kama ni cult ama ni watu wanatoa watu kafara ama ni watu wanafanya mambo mengine ili watajirike. They must investigate if they are genuine Kenyans, patriotic Kenyans. Wakumbuke hiyo kifo ya Jeff hatutaachana nao mpaka siku ile tutakuja kuambiwa what really happened. Wakumbuke hivyo, na tunawaambia direct, tunawaambia hao watu direct, wasikuja hapa kutuambia ati kama ati mna evidence ama nini. Kitu mmefanya investigation na mnaambiwa kitu kweli kabisa, mtu alikufia hapa, alafu mnasema hakuna evidence. Mtu ana walk free aende akaue watu wengine. Sasa anahama hiyo nyumba kwa sababu anajua hiyo nyumba aliulia Jeff hapo, ahame aende, anaenda kwa nyumba nyingine kwa sababu gani? Mlisema ya kwamba DCI ya kwamba hata kuna vitu mmesikilia hapo wakati tulikuwa hapo ya kwamba ati mkufanya interrogation na wale watu caretaker. What really happened? Hamkufanya interrogation na neighbors. What really happened? No report. Report ya pathologist hamkutupatia. Why? Mbona hamkutupatia that report? Tujue hata sisi, kwa sababu hata sisi tumesoma na tusiposoma tuna watu wetu wamesoma, tujue that investigation ilifanywa namna gani. Mnakuja tu kutuambia nothing was found. Mlikuja mnafukua mwili ya Jeff hapa ndio kufanyike nini? Muonyeshe Wakenya kuna kitu mnafanya, yetu mnatumia pesa ya Wakenya bure. Shakahola mnaenda mnapima watu 30 days, 30 people within a day, mnatoa results zao pale, Mr. Oduor. Ya Jeff inachukua months and months, hakuna no results. Why? Kwa nini? You people mmetukasirisha na tujui mnafanya kazi gani kwa hii Kenya yetu. Na tunawaambia hivyo direct. If you have something to do, do it now. Kila saa hii mtutafute, tuko kila mahali, mtupigie simu hata mahali mnataka kutupigia risasi mkuje, sababu mmefanya kitu mbaya sana. Hiyo kitu imetuudhi. Kuja kutuambia ati kuna vitu mmesikilia hapo wakati mmetuitia hapo that report, hamkuwa mnatuambia what is happening. Na DJ mnaona kabisa aliua huyu mtoto. Sasa anahama hiyo nyumba. We, hiyo kitu si kitu inatufurahisha hata kidogo. Ujue hivyo.